Hili ni tukio lenye hadhi ya mkoa ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya Siku ya UKIMWI Duniani yamehitimishwa hapa katika viwanja vya Sabasaba Manispaa ya Mtwara Mikindani. Wamekutana hapa wadau mbalimbali pamoja na viongozi kutoka halmashauri zote za mkoa wa Mtwara kupata elimu juu ya UKIMWI pamoja na upimaji kwa wananchi. Mratibu wa Kudhibiti VVU na UKIMWI mkoa wa Mtwara Dr. Makarious Moris ameeleza matokeo ya upimaji uliofanyika kuanzia Januari hadi Disemba mwaka huu.
Kwa halmashauri zote tumepima watu 150,224 na mpaka sasa hivi waliogundulika na maambukizi ya virusi vya UKIMWI ni 2,686 sawa na asilimia 1.7.
Kama tunavyofahamu, taifa letu linahitaji wananchi wenye afya, na ndiyo maana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Jemedari Rais wetu mpenzi Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza kwenye vifaa tiba na kinga mbalimbali.
Mkuu wa wilaya ya Nanyumbu Dr. Steven Mwakajumilo akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara akawataka wataalamu wanaotoa huduma za UKIMWI kufika vijijini.
Mimi niko Nanyumbu mwezi wa pili na nusu, mwezi wa kwanza na nusu, sijapata huduma zozote kama hizi, na hakuna yeyote aliyekuja kwamba kuna huduma zinazotolewa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu mnaotoa huduma hizi, nendeni vijijini. Wananchi wana uhitaji mkubwa wa huduma hizi, isiwe mjini. Inawezekana hizi takwimu tunazotolea nyingi ziko mjini.
Kitu cha kwanza tulichofanya ni kutoa elimu ya upimaji, elimu na upimaji wa VVU kwa makundi maalum ikiwemo bodaboda, wabeba mizigo bandarini, wafanyakazi viwandani, madereva wa masafa marefu, wavuvi na kadhalika. Kwa ujumla ya watu ambao walipewa elimu hiyo ni watu 2265 wakiwemo wanawake 1196 na wanaume 1066 walifikiwa.
Miongoni mwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI Mtwara ni Fatuma Mfaume ambaye ni katibu wa baraza la watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI Konga Manispaa ya Mtwara Mikindani. Anatumia dawa kwa miaka 18 sasa, anatoa ushauri kwa jamii.
Ninachoshauri jamii wawe wanapima afya zao ili wajijue hali zao za maambukizi ziko vipi, kwa sababu kupima virusi vya UKIMWI sio kwamba unaenda kuuliza siku ya kufa. Kupima virusi vya UKIMWI ni mojawapo ya haki yako wewe mwananchi kujitambua hali yako, uko katika hali gani.
Kipekee niwakumbushe jamii, ipo haja na umuhimu mkubwa wa kuhakikisha tunajitokeza kwenye maadhimisho kama haya ili tuweze kupata elimu nyingi na ya kutosha.